Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mdau wangu? Hope uko poa kabisa na mimi niko good, nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ndani ya mwezi huu wa 4, I mean ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 4, I mean, aha. Basi karibu tena nikukaribishe kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo haujapata muda wa kufuatilia vizuri, hawa hujayafahamu, sikia sikia tu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Wema Sepetu na Diana Kimari. Wema Sepetu ni mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kila kukicha kutokana na umaarufu aliokuwa nao. Kama tunavyojua ni TZ Sweetheart wetu, ni Tanzania Sweetheart. Lakini vile vile ni mtu ambaye sasa hivi watu wengi wanampenda kutokana na kamuonekano kake kalivyobadilika. Unajua Wema Sepetu wa zamani sio wa sasa. Wema Sepetu alikuwa ni bonge la mtu jamani, ni bonge la mtu. Unajua ni bonge la mtu. Alikuwa ni bonge la mtu, yani ukimwona unasema jamani, huu uumbaji mwingine umetokea wapi? Unajua, lakini sasa hivi bana Wema yani kazidi kuwa mzuri. Kwanza amekata nywele zake, anakaa kutoka way na kawevu. Then ni mtu dressing code zake sasa hivi yeye ni suit all the time, utamkuta amepiga suit. Tena sio suit, sisi ndo tunaita suit, lakini kuna jina lake la kiutaalamu zaidi, sijui zinaitwaje zile ambazo ndo Wema Sepetu siku hizi ndo anavaa vitu kama hivyo. Sasa bana, unajua tunashindwa kuelewa kwamba inakuwaje au kwa nini amekuja na style hiyo. Aha. Lakini vile vile bana, kuna story ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Diana Kimari. Siku mbili hizi tatu inasemekana kwamba mama mzazi wa Wema Sepetu amekuja juu kutaka kuukata urafiki unaoendelea kati ya Diana Kimari na Wema Sepetu. Hope we all know that kwamba Diana Kimari naye ni mwigizaji wa Bongo Movie, ni mdogo mdogo tu makamo kama ya Elizabeth Michael, na wameanza kufanya kazi akiwa mdogo kama Elizabeth Michael, na walikuwa marafiki sana ki movie, lakini sio mashosti hivyo. Lakini movie nyingi sana walikuwa wakiact pamoja kama watoto, kama mashosti, kama hivyo, yani walikuwa wanapenda sana kuact kwenye movie moja kama ile Family Disaster alikuwepo yeye pamoja na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Lakini movie nyingi sana alikuwepo. Movie ni nyingi sana, jaribu kufuatilia utamuelewa mzuri. Mdada ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Movie pia. I mean, mdada ambaye ana act vizuri pia. Na huyo Wema Sepetu naye vile vile ni mwigizaji. Sasa bana, hao watu wana upendo wa tofauti kidogo. Yaani kuna wale marafiki wanaomkubali Wema Sepetu lakini ni urafiki wa kawaida tu, lakini urafiki wa huyu Diana Kimari kwa Wema Sepetu, afu ukiangalia hata age ya ndani, yani Diana ni mdogo kuliko Wema. Wema ni mkubwa lakini ni mashosti, yani ni mashosti kupindukia kiasi cha kwamba mpaka Diana Kimari alichora tattoo fulani ambayo sidhani kama itafutika mwaka gani, haki ya Mungu ile tattoo. Yaani kwamba ipo hapa kwenye paja kaandika Wema Sepetu sijui nini na nini, akaikoleza iko kwenye paja hapa, na kivango fupi lazima ionekane. Lakini haitoshi, juzi kati kaongeza tattoo nyingine kaandika Wema Sepetu hapa kwenye kifua, karibu na kifuani. Unajua ni upendo ulioje sasa mpaka kuchora na tattoo, unajua. Lakini vile vile kuna maneno ambayo ilikuwa inasemekana eti hawa watu eti wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, eti jamani, eti walikuwa wanasema hivyo, eti wanasema, sio mimi jamani, ni watu ambao walikuwa wanasema baada ya kuona urafiki wao ni too much jamani. Kwa nini? Ni kama ni mtu na dada yake sawa, lakini yani ni urafiki yani umezidi. Sasa kutokana na hayo, kutokana na maneno alivyokuwa yanaendelea bana, mama yake Wema Sepetu alinyamaza, lakini sasa hivi anaona this is too much jamani, huyu ananiharibia mtoto. Kuna kipindi aliongea lakini kaingilia huku imetokea huku, lakini sasa hivi mama yake Wema Sepetu amekuja juu tena kutaka urafiki jamani, urafiki hauelewi jamani. Mama yake Wema Sepetu yeye anasema siuelewi kabisa urafiki, na ninaomba kabisa huyu Diana Kimari aachane na mwanangu, anampoteza. Sasa hatujui mama ameona kitu gani kwenye huu urafiki wao, hatujui ni kwa nini mama kaongea hivyo. Sisi tunajua ni urafiki wa kawaida tu, japokuwa kuna wengine wanasema eti wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na kusema hivyo nadhani wewe mwenyewe unanielewa, lakini hatujui ni nani mkweli na sijui mama ni kwa nini Amekataa huu urafiki uendelee. Hakuna anayejua jamani. Je, wewe unahisi ni kitu gani kinachoendelea kati hapo? Unahisi ni nini labda mpaka mama ameongea hivyo? Unajua, I mean, Wema Sepetu sasa hivi ana duka lake la Little Tanzania Sweet Art liko pale maeneo kama ya Mwananyamala hivi, unajua kitu kama hicho, kabla ya kufika Kinondoni Studio pale, kabla ya kufika kule kwenye maduka yale ya Robi One Fashion na usiende Kariakoo pale katikati katikati, sio ni vijana, kituo cha vijana kwa Makoma pale. Kuna duka lake la nguo za watoto, lakini vile vile hata za wakubwa. Ukienda pale utapata vitu vingi tu vikali, unajua Wema Sepetu kama alivyokuwa mkali na yeye kwenye duka lake vile vile unaweza kupata vitu vikali pia. Na kama tunavyofahamu, kipindi cha nyuma hapo Wema Sepetu alikumbwa na kesi tata kidogo ya future husband. Ile future husband sijui na nini, akawa posti mapicha kuonekana kama ameingia kwenye penzi zito na future husband. Huyu alikuwa anamuita kama future husband, na mapicha kibao ya chumbani akawa anayaposti kana kwamba yani amependa kupitiliza, unajua mpaka anafanya mambo public. Lakini bana BASATA ikamchukulia hatua, viongozi wa juu wakamchukulia hatua, akafungiwa kufanya vipindi, akafungiwa kufanya filamu, akafungiwa kuposti kitu chochote kuhusiana na filamu. Lakini juzi kati hapo mwezi uliopita alifunguliwa rasmi na kupewa msamaha, huku kesi ikiwa inaendelea. So kesi bado haijafutika yote, kesi inaendelea, lakini ni kwamba vile tu kuendelea kufanya filamu ndo ameruhusiwa, lakini kule kesi bado inaendelea na bado anaendelea kwenda mahakamani kwa ajili ya suluhisho la kesi hiyo. Lakini hivi sasa kesi nyingine ndo hii bana, japokuwa hii haieleweki vizuri sana, ila watu wakiendelea kufuatilia wataelewa kwa nini urafiki huu wa Diana Kimari na Wema Sepetu unazidi kutrend na kwa nini wanazidi kuwa karibu zaidi mpaka kuchorana tattoo. Inakuwa haya mambo na sio ndugu wala nini. Na kwa nini mama aingilie kati urafiki wa mwanae na mtu mwingine? Mbona ana marafiki wengi tu na hatujawahi kusikia kwamba Wema achana na huyu, Wema achana, lakini tunakuja kusikia kwamba mama anasema Wema achana na Diana Kimari, au Diana naomba uachane na mwanangu Wema. Unajua ni kitu ambacho kidogo mama ameongea kwa ukali kidogo na hapendi. Sasa hatuwezi kujua nyuma ya pazia kuna nini kinachoendelea mpaka mama ameongea hivyo. Jamani, Diana msikilize mama, unajua. So issue ndo kama hivyo, issue ndo kama hivyo inavyotrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba mama Wema Sepetu amemuomba Diana aachane na mtoto wake. Je, wewe unahisi ni kitu gani kinachoendelea mpaka mama anasema hivyo? Na je, ni kweli kwamba hao watu wanajihusisha na iko kitu ambacho kinatajwa tajwa? Aha, basi nakuruhusu hapo na unakupa muda wa kuachia comment yako na like pia, na kama hujasubscribe channel hii basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi zaidi na uwe mtu wa kwanza kuzipata. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na ku turn on your notification bell. Kuna kikengele hapo kidogo hapo juu kinaonekana hivyo, kiruhusu kikengele, kibonyeze tap, basi kila habari itakuwa inakufikia wewe hapo wa kwanza. Unajua, sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.